Salamullahi ala alikhwa. Na tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu, leo tukiendelea na masomo yetu ambayo tukatazungumzia katika kipengele cha alkalima ambacho ni alismu. Alismu hili linatamkwa alismu. Hili tulishaisoma katika somo lililopita, kisha kutolea maelezo namna inavyoandikwa na namna inavyosomwa katika herufi za lugha ya Kiarabu. Katika ismu tulishatoa maana ya kwamba ni jina, ina maana jina la aina yoyote basi inaingia katika neno la jina au neno la alismu au kalimatu ismu. Mfano wa alismu ni kitabun. Kitabun, kitabun. Hii tulichotolea maelezo ina maana ya kitabu au kitu kilichoandikwa. Mfano wa pili ambao ni mfano wa alismu ni Muhammadun. Muhammadun, hili pia ni jina, jina ambalo pia linaingia katika kigawanyo cha neno. Muhammadun ni neno, ina maana pia inaleta maana katika lugha. Tukija katika mfano wa tatu wa alismu ambao ni raqamun. Raqamun, raqamun pia ni jina ambalo linapatikana katika neno au ni jina ambalo lina maana katika sentensi. Kwa hiyo hii ndiyo mifano inayopatikana katika kipengele cha kwanza cha alkalimatu ambacho ni alismu. Kwa hiyo ipo mifano mingi, kuwa na mimi na tutaelekezana namna ya utungaji sentensi na namna ya uandishi wa sentensi na namna ya uundaji wa sentensi katika lugha ya Kiarabu. Ahsantum.